Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa viongozi mbalimbali wa mji wa Bungoma wamefanya mkutano wa usalama na afya mapema leo. Mkutano huo uliwajumuisha wafanyabiashara, madereva pamoja na viongozi wa kidini ambao walipata fursa ya kutoa malalamishi yao. Viongozi wa makanisa na misikiti wametoa wito kwa wakazi, hasa vijana, kuwa na hekima kwa kila jambo wanalotenda na pia kuwahimiza kutojihusisha na mihadarati, jambo ambalo linaweza kulemaza maisha yao. Kwa mengi zaidi, hii hapa taarifa yenyewe.
Sheria. Na ndio tunawaomba sana watu wafuate sheria, na hiyo itakuwa jambo la maana. Nimeambia ofisi yangu kuhusu mambo ya ukabila. Mambo ya ukabila. Mara wanasema 70% should be the locals, 70% should be the non-locals. Unajua Kenya ni nchi ya kusonga mbele. Na Bungoma County haitaachwa nyuma. Na soon Bungoma County itakuwa city. Sasa mtasema hii city watu wasitoke nje. Nawaomba sana Wakenya wenzangu, tukae na amani. Mambo ya biashara iko na faida, lakini mkileta siasa, mkileta ukabila, haitawaletea nini? Faida. Ati kama wewe ni Msomali, nunua kwa Msomali, hakuna kitu kama hiyo.
Kuna mambo hapa ambayo imeenea sana, bwana SEC. Semekani ya kwamba the locals ambao ni wenyeji hapa, napataja jina Wabukusu, watakana wamiliki hii mambo ya 70%. Imekosa hapa insecurity ambayo imechangia wale wengine ambao walichaguliwa, kwa sababu hapa ni cosmopolitan, kabila nyingi ziko nje, hasa wakati ya clashes. Bungoma ilikuwa watu wengi, kabila nyingi zilikuwa hapa sana.
Kama yeye mwanasiasa asiingilie, kwa sababu sisi wote hapa sisi ni watu ya Bungoma County na tunahitajiana na tukae kwa undugu.
Tupate maji. Mambo ya security, taa hatuna. Hii stage ni giza kabisa. Hii stage inafanyika biashara hapa na kwa giza, hatuna taa. Tunaomba tukipata taa moja ama mulika mwizi moja, tumeona soko kubwa wameweka kila mahali, lakini stage hapa tumetengwa. Tunaomba taa.
Wa traffic. Si hatujui hii mkubwa anafanyaje. Please assist us. Akuja aconduct kitu inaitwa civic education.
Hiyo tutaomba wale ambao wanajiunga na sisi mjifunze kuishi kwa njia ya amani. Kwa mambo ya security, nimekuja hapa na bwana SCC. Tumenoti yote ako nayo, na yeye pia anaenda kuongelea mambo ya security. Bwana SCC, karibu sana katika hii location, na hii iko ndani ya township.